Na habari ya wakati huu, ninakukaribisha tena rafiki yangu mpendwa na ndugu katika damu ya Yesu Kristo. Ni wakati na siku nyingine tena tunakutana katika habari za mapito ya kale. Na leo kwenye mapito ya kale ni habari za mamajusi wa mashariki. Katika Biblia, habari ya mamajusi kutoka mashariki inapatikana katika Injili ya Mathayo, hasa katika kitabu cha Mathayo sura ya 2 fungu la kwanza hadi fungu la 12. Watu hao wenye hekima wanaojulikana pia kuwa mamajusi, inaonekana walikuwa wanajimu au wasomi kutoka mashariki waliochunguza habari za nyota na walionwa kuwa wenye hekima katika kuelewa kwao matukio ya kimbingu. Kuhusu uhusiano wao katika nasaba ya Ibrahimu, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 fungu la kwanza hadi fungu la 6 inatajwa kwamba baada ya kifo chake Sara mkewe Ibrahimu, Ibrahimu alichukua mke mwingine aliyeitwa jina lake Ketura, ambaye alimzalia watoto kadhaa ikiwa ni pamoja na Midiani. Midiani inahusishwa kimapokeo na eneo la mashariki mwa mto wa Yordani, ikijumuisha sehemu za Yordani ya kisasa, Saudi Arabia na kaskazini magharibi mwa Arabia. Efa pamoja na Sheba pia wametajwa miongoni mwa wazao waliotokana na Ketura. Kitabu cha Mwanzo 25 fungu la kwanza hadi fungu la 4. Hata hivyo, katika fungu la 6 la kitabu cha Mwanzo 25, Ibrahimu aliwaondoa watoto wa Masuria, yani Ketura na Hajiri, katika eneo alilokaa mwanawe Isaka, kisha akawapeleka pande za mashariki. Katika kitabu cha Isaya 60 fungu la 6, nabii Isaya anatabiri habari za kuzaliwa kwake Kristo katika Yerusalemu, kisha anaandika, wingi wa ngamia utakufunika na ngamia vijana wa Midiani na Efa, wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Unabii huu mara nyingi hufasiriwa kuwa kutabiri kuja kwa mamajusi kumwabudu Yesu, wakileta zawadi za dhahabu, ubani na manemane. Na katika hao waliotajwa na nabii Isaya ni yale mataifa ya watoto wa Ibrahimu kwa Ketura ambao yalipelekwa kuishi huko mashariki. Inasemwa kwamba mamajusi walifuata nyota ambayo walitafasiri kuwa ishara ya kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi. Walisafiri hadi Yerusalemu, mji mkuu wa Yudea, wakiuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Ellen G. White anaandika, mamajusi hawa wa mashariki wamo katika kundi la watu wenye mali na wenye hekima na wataalamu. Baadhi yao walikuwamo watu watawa waliojifunza na kuchunguza mambo ya asili, nao waliheshimiwa kwa ajili ya utawa wao na hekima yao. Katika watu wa tabia hii ndimo mamajusi hao waliotoka na kuja kwa Yesu. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 28. Mfalme Herode akiwa amehuzunishwa na habari hizo, alishauriana na viongozi wa kidini ya Kiyahudi walioelekeza kwenye unabii wa Mika 5 fungu la 2 unaonesha kwamba Mesia angezaliwa Bethlehemu.
Herode kisha kwa siri akawaomba wale mamajusi watoe taarifa kwake baada ya kumpata mtoto huyo, akidai kwamba alitaka kumwabudu pia. Mamajusi waliendelea na safari yao na wakiongozwa na nyota, wakampata mtoto Yesu akiwa Bethlehemu. Walimtolea zawadi za dhahabu, uvumba na manemane ambazo zilikuwa na maana wa mfano, dhahabu ikiwakilisha ufalme, uvumba ukiwakilisha uungu na manemane iliwakilisha kifo au dhabihu. Walionywa katika ndoto wasirudi kwa Herode. Mamajusi wakaenda nchi yao kwa njia nyingine, wakiepuka njama ya Herode na kumdhuru mtoto. Utimizo wa unabii. Hilo linakazia utii wao kwa mwongozo wa kimungu na jukumu lao katika utimizo wa unabii. Habari ya Mamajusi kutoka mashariki ina umuhimu wa kiroho kama inavyoonyesha utambuzi wa ulimwengu wa umuhimu kwa Yesu, kuvuka mipaka ya kitamaduni na kijiografia. Pia inakazia mada ya kutafuta, kuabudu na mwongozo wa Mungu. Mungu akubariki sana na kukaribisha tena wakati na siku nyingine tutakapokuwa tukiendelea kuangalia katika habari za mapito ya kale.